Yesu kuna nguvu ya kukusaidia kuacha hicho unachokifanya. Kuna watu hapa tulikuwa hatuwezi, lakini Bwana ametuwezesha. Kwa kadri tunapokaa ndani yake tunaliona badiliko kila itwapo leo. Kile ambacho kilinishinda jana leo hakinishindi tena, kwa maana Bwana amebeba mizigo yangu niliyo nayo. Ndio nguvu ya wokovu. Tukisema wacha dhambi ndipo uje kwa Yesu, Yesu hana kazi. Maana yake Yesu hana kazi. Unaenda kwa Yesu kufanya nini wakati umejitua mizigo yako? Nenda na mizigo akutue, ili kazi ya msalaba ionekane. Kazi ya msalaba ni kutua mizigo yako. Kazi ya msalaba ni kukubadilisha ulivyokuwa juzi, leo usiwe hivyo. Inabadilisha wapi? Kuna watu wanajua kazi ya msalaba inabadilisha rohoni tu, rohoni tu, ili kwamba tupatane na Mungu. Hapana, kazi ya msalaba inabadilisha mwili wako. Ndio maana ukiokoka lazima ujifunze na mwili wako ubadilike. Ulikuwa unavaa mipasuo ya milaluo, ukiokoka huvai milaluo. Tunaelewana? Tunaelewana? Ulikuwa unavaa vinguo visivyoeleweka, ukiokoka totally mwenyewe unajifunza nguo za kuvaa. Maana Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kukufundisha, ni mwalimu wa kukuelekeza. Ulikuwa unafanya vitu vya ajabu, unawekeza kwenye mwili wako vitu vya ajabu. Kuna watu wameufanya huu mwili ni kitu cha ajabu. Unakuta mtu hata kama ni urembo umepindukia, anatoboa sikio, tobo la kwanza, tobo la pili, tobo la tatu, tobo la nne, tobo la tano, anatoboa pua, anatoboa ulimi, hicho ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu gani? Maana yake ule mwili unampelekesha kama unavyotaka, na watu wengi wameshindwa hilo eneo. Nafundisha mtu mwenye matokeo. Watu wengi wameshindwa hilo eneo na wanarahisisha mambo. Kurahisisha mambo ni kwamba mzigo umekuwa ni mzito, huwezi kuubeba mwenyewe. Raha ya Yesu akiingia ndani, akikaa ndani, utajisikia raha kufanya hicho unachokifanya. Hautasikia kwamba ni nira nzito, hautasikia kwamba ni mzigo mzito. Hivyo ulivyo utajiona fahari mbele za Bwana. Hivyo ulivyo utajiona fahari mbele za Bwana. Kuna vitu unaona huviwezi kwa nguvu yako. Kuna mtu alisema hivi, nikasema hii nayo ni tatizo, hili nalo ni pepo. Anasema, anahojiwa na waandishi wa habari, anasema kitu cha kwanza ninapoamka kitandani lazima nijimake up sura. Akamwambia kwa nini? Akasema hata kama mtu akigonga hodi nje, lazima kwanza nitengeneze uso. Nitakapotengeneza uso ndipo napotoka sasa. Bila hivyo atagonga mpaka achoke. Kama makeup aliweka kusikojulikana, atagonga mpaka achoke. Mpaka ajitengeneze kwanza uso. Mwandishi anamuuliza, ina maana wewe bila hivyo vitu weza? Akasema bora nisile ugali, lakini sio kushindwa kujimake up uso. Hilo unajua ni pepo limemvaa. Ni roho ya Yezebeli imekaa. Ni roho ya Yezebeli imekaa. Iko ndani yake inamtumikisha. Sasa wokovu ni matokeo. Ulikuwa upande wa kwanza, unahama upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Unahamia upande wa pili, rohoni, mwilini na kwenye nafsi.